Kwenye exclusive interview, Ayo TV inakukutanisha na Kipanya Malapa, mshambuliaji wa zamani wa vilabu vya Singida pamoja na Yanga Sport Club. Kipanya kwa sasa ana umri wa miaka 44 na anajishughulisha na biashara ya uchomaji nyama, yaani mishkaki, nyumbani kwao Buguruni Malapa, mtaa wa Malapa. Kutokana na jina lake kuwa Malapa, sawa na mtaa wake, Ayo TV ilitaka kufahamu hiyo imetokana na nini hasa. Je, amepewa mtaa kwa heshima? Baada ya kuonekana gumzo mitandaoni kwa kuwa aliwahi kuwa star wa soka, tulitaka kufahamu nini hasa kimemfanya aingie kwenye biashara ya mishkaki. Je, ni ugumu wa maisha? Huya hapa Kipanya Malapa akisimulia zaidi.
Kipanya, nini kimekusukuma hadi kuanza kufanya biashara ya mishikaki?
Biashara ya mishikaki kwanza na mwenzi mwanamke mke wangu yani. Hapo fariki alikuwa anafanya biashara hii, nikaona ngoja niendeleze biashara hii kwa sababu ndio mimi nilikuwa nampa kampani, kabidi niendeleze na alinishauri tu tufanye biashara mume wangu, na kweli tumefanya, nilikuwa naona hela, napata hela, nilikuwa sisumbuliwi mimi, napata hela, ndio mpaka leo mimi naendeleza biashara hii.
Ina mwaka ngapi biashara?
Zaidi ya mitano. Zaidi ya mitano naishi. Mimi kila siku ndo nipo hapa, yani ukinitafuta hapa Jumamosi na Jumapili napumzika. Kwa sababu kazi zote lazima upumzike. Kazi yangu bwana najituma, situmwi mimi. Nikichoka nalala.
Sasa hivi nje ya kufanya biashara kuuza mishikaki, unajishughulisha na biashara gani nyingine?
Mimi na mapambo ya kupamba ya harusi.
Ah, umejizatiti?
Ah, mimi naishi vizuri, si ndio maana nakwambia sina pressure na maisha. Sasa mtu akuona mishikaki na kushangaa, mimi hapa maskani yangu. Sasa maskani tulikuwa tunavuta bangi. Tukamatwa na polisi. Hawatufanya biashara. Sio tunafanya biashara hapo. Kuna watu wengi wanakuja rafiki zangu hapa. Hapa tupo kama maskani tunafanya biashara tunaingiza hela.
Kwa hiyo wakati badala ya kukaa kupiga story umeamua ukae huku unapiga mstari unaingiza hela.
Tunaingiza pesa, alafu unaona mimi naonesha mpira hapo bure, watu wanakaa wananunua mishikaki. Watazama mpira baadaye wanakula mishikaki.
Mpira bure na hela.
Hapa mpira bure. Sio na hela hapa. Hapa kifanya show soka, yani wanafurahi tu. Anatazama mpira anakula mishikaki mtu minne mitatu katika watu 10 hawezi kuwa watu wanne kukosa kununua mishikaki hapa.
Mtaji wako wa mishikaki ni shilingi ngapi mpaka sasa? Na unatengeneza faida shilingi ngapi kwa siku?
Mimi biashara yangu 20,000 naingiza 30,000.
Kwa siku.
Faida nina uhakika 20,000 nzima inaingia.
Kwa mwezi 600,000 yako safi.
Sasa mtu mimi nashinda na mtu anafanya kazi serikalini. Sasa mtu akwambia nimechoka, mimi nimechoka.
Hujachoka. Kama unatengeneza 20,000 kwa siku faida hujachoka.
Unaona mimi nimechoka hapa nilipo.
Haujachoka?
Na jezi ya Singida bei gani?
30,000.
Nani anaweza kanunua? Na jezi ya Yanga mpya.
Ya haya.
80, 80 unaipata wapi?
Mzee Malapa ndo alisababisha hapa pakaitwa Buguruni Malapa.
Ni babangu anaitwa Buguruni, ndo mzee wangu Malapa, ndo kwa Buguruni Malapa ndo babangu mimi mzazi.
Ilikuwaje mpaka watu mzee akapewa heshima mtaa kupewa hivi? Mzee alikuwa kiongozi au alikuwa nani?
Mzee wangu alikuwa tajiri, tajiri mkubwa sana Buguruni nzima. Alikuwa tajiri kweli kweli, sio masiara. Na mimi mtu mwenye hela mimi simuogopi kwa sababu babangu alikuwa na hela afu baadaye akafilisika akafariki. Sasa mimi mwenye hela namuona mtu wa kawaida kwa sababu baadaye na hela zitaisha tu. Hasiwezi kuishi na hela, akaa na hela milele.
Mzee alikuwa anafanya biashara gani?
Kwa biashara ya kuuza baa.
Kitu gani ambacho unadhani kilipelekea mzee akafilisika? Na kama ambavyo unasema alikuwa tajiri mkubwa sana.
Hamna, si unajua matajiri wa zamani wanapenda mambo ya ushirikina sana. Ndio hivyo tena akashakuwa mtu mzima, kabidi na mambo yale biashara za pombe zikakata yani. Zikakata, hakuna muendelezaji zile biashara. Kila mtu akawa na mambo yake. Ndio mzee tena baadaye biashara ikakata, ikabidi atumie hela yake ya kodi ndo aishi.
Nje ya biashara alisha kucheza mpira?
Ah, mzee wangu alikuwa anasemaga mwenyewe kacheza mpira zamani, kachezea pani zamani miaka si miaka migani, mimi hata sijui. Lakini kwamba nimecheza pani Afrika.
Wewe hujui lakini.
Mimi sijui, lakini anakwambia nimecheza pani Afrika.
Hujawahi kukuta picha?
Sijawahi kukuta picha hata siku moja.
Unaamini uamini?
Naamini kwa sababu mwenyewe sina mambo mengi. Mzee wangu mimi ana mambo mengi yani.
Kipanya, wengi umetrend hivi karibuni baada ya kuonekana unauza mishikaki. Na pengine wengi kwa sababu mchezaji wa zamani, wengine wanasema mchezaji wa zamani pengine yuko na biashara zingine tofauti. Nini ambacho kimefanya ufanye biashara ya mishikaki pengine na sio kazi nyingine, kwa sababu tegemea hapa wachezaji wa zamani wengi sasa hivi makocha?
Sasa kila mtu ukitoka kwenye mpira basi unge kwenye mpira. Kazi zipo nyingi mjini hapa. Wewe mwenyewe tu kujiongeza unaishi. Unaishi vizuri. Kuna kazi chungu mzima, ukitaka kujiona mimi mtu fulani afu una hela inakuwa kazi bure, huwezi kuwa staff una hela. Hata siku moja huwezi kuishi. Ndio maana unafanya biashara yangu ya mshikaki. Sasa mtu anashangaa uza mshikaki.
Ningeuza bangi kama tuna polisi wangesema mchezaji zamani kauza bangi, kama tuna polisi wangenisifia au wangeniona mjinga.
Kweli. Kipanya, labda turudishe nyuma zaidi, tupe historia yako. Umezaliwa wapi, umekulia wapi, ulianzaje kucheza soka na vilabu ambavyo umewahi kuvichezea?
Mimi nimezaliwa Ocean Road, Dar es Salaam. Ni kwa timu yangu ya Dar es Salaam mwaka 1979. Nimezaliwa Ocean Road. Nimecheza mpira mtaani hapa, naitwa timu yangu ilikuwa inaitwa Machepe. Baada ya kutoka hapo nikaenda kucheza Tazara Kidisi. Baada ya kutoka Tazara Kidisi nikaenda Vingunguti. Nikacheza Black Pool, kutoka Black Pool nikacheza Msikati Tamaa, nikatoka Msikati Tamaa nikaenda kucheza Tingisha ya Gongo la Mboto. Nilipotoka Tingisha nikaenda Ashanti, nilipotoka Ashanti nikaenda Bomu. Miaka nyuma, miaka mbele, miaka ya zamani. Nikatoka Ashanti nikaenda Bomu, Bomu nikaenda Mto. Ndio kipindi hicho inaitwa Singida United, yani Mto, zamani inaitwa Mto, ipo daraja ya kwanza. Ndo baada ya kucheza timu ya Mto tukaipandisha 1999. Tukaipandisha mpaka 2000, tukapandisha mpaka Premier. Ndio jina langu likazidi kuwa kubwa.
Ilikuwaje ukapata nafasi ya kujiunga na Yanga? Nini ilikuwaje eneo?
Baada ya kuonesha, baada ya kumfunga Simba, baada ya kumfunga Yanga, kuna viongozi marehemu Mzimba aliniona akamtuma mtu akaja nyumbani kwangu. Kutoka hapa nikaenda gerezani kule kwa mzee. Sasa unashangaa yule mzee tajiri anauza chupa. Kipindi kile yule mzee anauza chupa ni gerezani, marehemu Mzimba. Sasa sijui kama unamjua Mzimba. Baada ya kutoka pale kwa Mzimba akampigia Sauko. Sauko akaja akanifuata akanipeleka kwa Karimba Basi. Karimba Basi akanipeleka Google Hotel. Sio kama unajua Google Hotel. Yaani vijana wengi kwamba Google Hotel hawajui kwa sababu 2003. Tukatoka Google Hotel nikaenda kwa Francis Kifukwe Upanga. Tukamalizana na Kifukwe akanipa 800,000, akanipa 5, ikawa bado 3.
Alikupa 800,000. Ni mlipatana au alikwambia tu achukua hii jiunge Yanga?
Mapatano, huwezi kufanya kazi bila mapatano.
800,000 wakati huo ni kama shilingi ngapi sasa hivi?
Sio hela nyingi 800,000, kwa sababu nilipata 800,000, 500,000, nilipewa 500,000 ikawa bado 3. Nikanunua TV ya Chogo 250,000. Nikabadia 250,000. Nikaja kujenga mabanda nyumbani kwa mamangu uwani. Mabanda uwani kama 3 hivi. Yalinitosha kujenga kwa familia bibi mkubwa wangu. Hapa hapa nyumbani. Mimi nakaa mtaa huu kwa mamangu, mtaa hapa ni kwa babangu, mtaa mbele pale mbele kwa mamangu mzazi.
Kipanya, labda wakati nyinyi mnacheza mshahara ulikuwa ni shilingi ngapi sasa?
Singida nilikuwa napewa mshahara 20,000, Yanga mshahara 50,000.
Ili ulikuwa unaweza kufanya vitu gani kwenye 50,000 kwa wakati huo?
Na unaenda kununua nguo kwa Mchina tu. Kulikuwa na Mchina pale Sheli kwa hapa, ndio unanunua nguo shilingi 20,000 30,000 basi. Huwezi kujifikizia na vitu vingine vyote.
Ni vitu gani ambavyo unavikumbuka ukiwa Yanga?
Nilinunua TV pale, nimepata hela nikanunua TV. Nimejenga mabanda uwani kwa bi mkubwa. Nakumbuka yani. Ndio vitu hivi navikumbuka kwa maisha yangu ya mpira.
Tofauti ya soka la sasa hivi na zamani nilipo nadhani.
Na zamani kwanza huwezi kucheza mpira kama hujui. Siku hizi unaweza kucheza mpira mtu hata mpira hajui. Sasa hivi hapa ndio kutazama Singida na nani hawa? Ruvu. Yaani mchezaji anashindwa kupiga kichwa anapiga nje. Kati ndo mchezaji wa Premier. Na TV zote za mtizama. Zamani hamna TV bwana. Kulikuwa na Radio Tanzania tu. Yaani ingekuwa TV zamani sasa ndio kungekuwa mastaa wengi sana.
Kitu gani ambacho kilikufanya kwa staff soka na ulistaafu mwaka gani labda?
Mimi baada ya mzee wangu kufariki nilipokuwa Mundu ndo mpira nikaacha. 2006.
Ukiwa na miaka mingapi wakati huo?
Da, sijui. Haki sijui. Mpaka nianza kupiga total sasa hivi.
79, 27. Umestaafu mpira ukiwa na miaka 27. Mapema sana yani, pengine itakuwa uendelee kucheza.
Hakuna. Kwanza staff kwa heshima sio mpaka watu wakuzomee. Mimi mjomba leo watoto wao wanacheza mpira wananiheshimu kwa sababu kwanza wengi wanijui, wananisikia tu. Kuniona hivi live hawajaniona. Alafu muda nao na kwa ile sina. Kuna baadhi ndio nakuwa nao karibu yani kwa sababu wananijua na kana uswahili kama ya mbegu siseme ndio watoto wangu wa mtaani hapo. Ndio tunajua, lakini wengine hawa hawanijui, wananisikia tu hawanijui. Na mimi nikiona siwajui wachezaji.
Kuna stori nyingi ambazo zinazungumzwa ukicheza mpira ni kwamba hususan timu kubwa hizi kama kuna ushirikina, kuna ni enzi ninyi mnacheza kulikuwa kuna imani za kishirikina?
Imani ya kishirikina hakuna. Mimi nimeenda pale Yanga nimekuta wachezaji kweli kweli yani. Yaani nimekuta watu wanacheza kweli mpira. Nimekuta Sekilojo Chambua.
Edibily Lunyamila, Azizi Anta, Muhando, kuna Mandieta, Kibavu yupo, Abaka Itashi. Sababu kuna ucheka tunajua pale uwezo wangu mimi mdogo siwezi kucheza. Hakuna ushirikina.
Wewe ulikuwa unaweza kupata nafasi mbele ya watu?
Hakuna, ni watu nikawaona mwenyewe sawa wanaume wanafanya kazi. Yaani mwenyewe naridhika wanaume wanafanya kazi wale sio hawezi.
Yaani unakaa benchi umeridhika.
Naridhika nasema wala wanaume wanafanya kazi kweli yani. So sasa hivi mtu huwezi mpira unalalamika, unalogo. Unalogo wewe striker umefunga magoli mangapi? Kagere kila siku anafunga yeye nani? Mayele kila siku anafunga yeye. Alafu sasa umelogo, kakuloga nani? Onesha uwezo. Kagere na Mayele na magoli 10 na magoli 5. Lakini wewe Mayele na magoli 12 wewe striker na magoli 2. Sasa unajiita striker wewe? Wewe unajiita striker? Wewe sio striker bwana, fullback bwana.
Ni mchezaji gani ambaye sasa hivi ukimwangalia anacheza nafasi ya ushambuliaji unasema dah bwana huyu bwana hapana ise.
Respect Mayele. Goal getter, sio okay goal getter. Good goal getter Mayele. Target. Ana target ya kufunga, anajua hapa striker lazima utizame goli. Yaani muda wote piga. Unapopiga ndogo juzi alifunga goli kule wapi kule? Mali. Alichukua akapiga. Muona faida ya kupiga, lazima upige. Bila kupiga huwezi kushinda, huwezi kushinda bila mpira kuupiga. Utashinda bila mpira kupiga rafiki yangu. Lazima upige. Wewe geuka piga. Ukishapiga unasikia goli. Ndio kafunga juzi Mayele kageuka kapiga goli. Sasa mastrika wengi wa Tanzania hawana target. Tanga kule kulikuwa na maandishi pale Tanga Mkwakwani. Kulikuwa na maandishi, mimi nilikuwa kipindi kile nacheza pale Mkwakwani, nikitazama maandishi mimi napiga. Kulikuwa na maandishi pale mgolini la huko, wanakaa wale kidedea. Yaani mimi nikigeuka napiga, natizama goli. Yaani mimi nasema hapa target yangu maandishi hapa pale maandishi. Basi ngeuka kipiga maandishi mimi napiga tu. Lakini sasa mchezaji anatizama na target. Mchezaji ana target yangu mimi kitu gani? Mimi zamani kwa naenda juu kama Jordan. Mimi kwa naruka juu kama Jordan. Na nikaenda juu uruki.
Malapa, kama nyakati zingekuwa zinarudi nyuma na wakati huu ndio ungekuwa wa zamani unacheza, unadhani ungekuwa mchezaji wa level gani sasa hivi? Au unajilinganisha na nani ukimuona unasema yani huyu alikuwa ni mimi mtupu?
Yaani nakwambia Mayele. Yaani namkubali sana Mayele. Yaani Mayele anaweza.
Kwa hiyo kwa kifupi Mayele ni Malapa wa enzi zake.
Sana. Anaweza, nakwambia ukweli, sio mnafiki. Mayele anafanya kazi.
Ni kitu gani ambacho wanasoka wengi wa sasa hivi unaona wanapata wanalipa pesa nyingi sana?
Mikataba inalinda. Mikataba inalinda sana. Watu watakuvunja mkataba anataka milioni 700. Kati zamani hakuna kuvunja mkataba unafukuzwa.
Hakuna mikataba.
Nani akupe mkataba wewe?
Wewe issue ya Faisal sasa hivi ingekuwa.
Faisal zamani kashatimuliwa. Lazima ukae pale ongee na baba yako, umsikize anataka nini. Au yeye anasema jamani mimi ongezeni hichi. Lazima aishi. Lazima akienda kule hawezi kumkatalia, lazima atamuongeza kipato. Kwa sababu Faisal bado mdogo, anahitaji watu kumtengeneza. Sasa ukigoma na wale ndio matajiri zako, na wale kukufungia unacheza mpira.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, Kipanya anatumia kilevi chochote, stara yake ni nini hasa?
Mimi nakunywa pombe. Pombe mimi nakunywa. Bange si sigara sivuti. Mimi nakunywa the choice. Ndio pombe yangu kubwa. Pombe mimi nakunywa. So mlevi nakunywa. Na kuna mlevi na mtokunywa. Mimi nakunywa.
Una familia, una mke, una watoto?
Watoto watano. Mmoja ana miaka 22. Mimi na watoto wakubwa, mwingine aitwa Gaddafi kwa Azamu ana miaka 24. Azamu.
Uwezo wake vipi ukimwangalia?
Anajua mwanamume. Kasajiliwa Azam kubwa.
Wale amefuata nyayo za Amefuata nyayo za baba.
49. Kuna mwingine anaitwa Ronaldo. Huyo Sazi. Kuna mtoto wangu wa kike anaitwa Zai, jina la mamangu. Kuna mwingine anaitwa Mashavu, jina la mamangu.
Ronaldo umesema amekuwa ustazi?
Ustazati. Ana swali ustazi yani.
Achezi mpira.
Ah, sio yani nimempa jina Ronaldo kwa sababu kipindi kile nimemzaa Ronaldo afanya kazi yake, kanywa kidudu yani. Mimi nampenda mtu anaojua mpira. Mimi ndo mimba kwenye mgongo wangu nimejichora Isco Malaga. Namkubali Isco.
Kwa ligi ambayo unaiona, nikikwambia unitajie mastrika yako watano bora kwa sababu unataja nani?
Wa kwanza Mayele. Wa pili, yule mwingine mchezaji wa Simba mpya nani yule? Yule anapiga hivi saluti. Yule kuna mwingine nani? Yaani mimi mpira yenyewe natizamaga wachezaji hata siwajuagi, natizamaga. Siwajui kwa sababu kuna watu wengine ma striker anajiita striker hata goli mbili hana. Ligi nzima, ligi inaisha. Kuna mtu anaita namba 9 hata goli 3 hana. Ligi nzima.
Kuna Usaisedo huyu. Ukija huyu Ambundo anajua. Huyu mtoto mwingine wa B huyu Clement, target anaweza.
Kuna story ambazo huwa ziko katika miaka yote. Wanazungumza zamani watu walikuwa wanajua mpira kuliko sasa hivi. Sasa watu wa zamani yuko sasa hivi ingekuwa hatari. Na sasa watu sasa hivi wanaamini jamani mbona kila mtu anasema zamani tu wakati sisi tunajua. Wewe uko mtazamo gani unaona?
Wanajua. Hawajui, ndio maana TV nyingi. Zamani hakuna TV unamsikia mtu jina lake Mbeya huko. Wewe kamfuma huko. Ukija hapa unamkuta kweli bala lake. Lakini sasa hivi TV zipo, mtu anaongea kwa TV hapo unaambia yule ndio mtu fulani, ndio unauliza ndio yule. Hajui. Sasa hivi mpira una udalali. Mpira sasa una udalali. Wewe tayari hapo nikiamua mimi kukupeleka sehemu kama mimi najulikana, wewe unacheza mpira. Milioni 40 zetu 20 mshahara tunagawana.
Udalali mwingi.
Mpira sasa kama unatafuta chumba tu. Udalali mwingi, hakuna wachezaji. Kuna udalali.
Kama unapata nafasi ya kukutana na viongozi wa juu wa Yanga sasa hivi, utawashauri vitu gani? Yaani vitu gani ambavyo ungependa vibadilike?
Kwanza muona rais aliingia kijana, kabadilisha mambo mengi sana kabla ya kusema mimi. Yaani rais kabadilisha vitu vingi tofauti na zamani. Sasa hivi makocha kocha vijana, wachezaji wa zamani. Tumebadilika, tumeenda kisasa. Tumeenda kisasa, huwezi amini. Rais kaingia, rais kijana, makamu kijana, mabadiliko mengi sana da Young Africa.
Shukran sana Kipanya. Na asante sana kwa time yako. Na asante sana kwa kutupa nafasi hadi wakati mwingine.
Karibu tena, karibu ofisini hapa.